Na wadau katika sekta ya utalii kaunti ya Kilifi wanaitaka serikali kuweka mikakati ili kuimarisha sekta hiyo ambayo imeyumbishwa katika miaka ya hivi punde. Baadhi ya mikakati ambayo imependekezwa ni kuongezwa kwa idadi ya ndege za kitalii ambazo zitatua katika mji wa Malindi. Roba Liban anatuarifu zaidi.
Wadau katika sekta ya utalii katika mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, sasa wanaitaka serikali kuweka mikakati ambayo itaboresha sekta ya utalii ambayo imesambaratika kwa muda sasa.
It's very much up and down because we're basically depending on the domestic market only. So what we need is to make sure that all these airlines that will be able to bring big numbers into Mombasa to be given the possibility to work.
We urge the government to really push for us the issue of the open sky policies, to let all the airlines that want to land into Mombasa to please land, so that we can improve even the economy at the coast.
There shouldn't be any further delay as far as the expansion of Malindi International Airport is concerned. It is one of the solutions that is required and required immediately. Once this is done, then we are going to see a great influx of tourists in Malindi.
Baadhi ya mikakati hiyo ambayo imependekezwa na wadau hao ni kwamba kufunguliwe au kuongezwa kwa idadi ya ndege za kitalii ambazo zinatua humu nchini.
We absolutely need an open sky policy to allow any airline that wants to fly into Mombasa or into Nairobi and to have as many flights as they want.
We are also looking forward for him to give us open skies policy in Mombasa, that all the stakeholders have been asking about this, and as everybody is talking about it, we do marketing. But one thing, if you market and get to the people, they will ask you, how do we get to the destination?
Since 2015, the tourism trend has been going down. In fact, as we speak this morning, the level of tourism in Malindi is completely down.
Hatua hii inajiri baada ya kushuhudiwa kwa idadi ndogo ya watalii katika eneo hili haswa Malindi, ambapo hapo awali ilikuwa inajulikana kama kitovu cha kitalii. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mji wa Malindi, jina langu ni Roba Liban.